Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana wababa wa kivita na wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Asante sana ndugu zangu, lakini mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya sikuwepo hewani na mpaka sasa bado sijapata utulivu wa kuwa hewani kwa sababu ya baadhi ya vitendea vyangu kazi ambavyo nilikuwa navitumia, basi vimepata kidogo havipo, sina vitendea kazi vile ambavyo nilikuwa navyo, kwa hiyo sipo hewani. Ndio maana kwa upande wa YouTube nilikuwa kimya, na kwa upande kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia nilikuwa kimya, lakini bado mpaka sasa sipo hewani. Nina upungufu wa baadhi ya vifaa vyangu ambavyo nimekuwa nikivitumia baada ya kupata hitilafu kidogo na matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo niwashukuruni wote ambao basi mmeendelea kutusapoti na kuniunga mkono, wote wale ambao Baba wa Kivita wanapambana juu chini, basi nipate angalau chochote kitu ili niweze kurudi hewani, kuwa active kama vile ambavyo nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nipate kuwashukuru sana wote, lakini kifupi bado tu sijakaa sawa, bado sijakaa sawa, bado naungaunga mwana kuungaunga, kwa sababu mpaka sasa bado napambana Mwenyezi Mungu mwenye vyote, na kupitia nyinyi basi Baba wa Kivita na Historia ya Dunia niweze kufanikisha kile ambacho nitaweza kufanikisha. Lakini kifupi hii nimeona nilazimike tu hivyo hivyo itakavyokuwa. Kuamini ni kuamini, kuamini nini? Kuamini kwa kwamba basi angalau niweze kwa kulazimisha hivyo hivyo kwa kuungaunga, basi niweze kutoa taarifa chache tu, lakini sitaweza kuwa sana active kwenye baadhi ya maeneo. Kifupi nitakuwa naingia na kutoka, sababu bado sijapata vitendea kazi ambavyo nimekusudia kuvipata baada ya kupata hitilafu kidogo. Sasa kifupi nirudi siku miaka ya nyuma kidogo katika kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, kwa sababu watu wameamua wao kwa wao kumalizana. Watu wameamua wao kwa wao kumalizana, basi nasema basi acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana, sababu dunia ni uwanja wa vita. Kuna ambao wapo kwa ajili ya kutawala watu wengine, kuna ambao wananufaika kupitia migogoro ya watu wengine, kuna ambao wananufaika kupitia shida za watu wengine, kuna ambao wananufaika kupitia vita hivi ambavyo vinaendelea kote ulimwenguni. Basi wako watu wananufaika sana, kwa sababu ukiangalia makampuni makubwa, mashirika makubwa ya habari duniani wanaofanya coverage mbalimbali duniani, ambao wanalipwa ili kusambaza propaganda za magharibi, ambao wanalipa ili kusambaza uongo wa magharibi, ambao wanalipwa ili kufichua ama kuficha siri za kitapeli za watu wa magharibi. Ukiangalia pia upande wa mashirika makubwa ya kibinadamu, ukiangalia pia upande wa makampuni makubwa yanayojihusisha na utengenezaji wa silaha duniani, ukiangalia makampuni makubwa mengi duniani yamekuwa yakinufaika kupitia vita, kwa sababu ujinga wetu sisi na umaskini wetu sisi basi ni utajiri kwa watu wengine. Palipo vita kuna watu wanaona fursa, palipo majanga kuna watu wanaona fursa, palipo changamoto kuna watu wanaona fursa. Kwa kifupi ni kwamba bado mambo huko duniani ni mukide mukide. Mnisamehe sana ndugu yenu, mimi sikuwa hewani kwa hiyo siku mbili tatu, kwa hiyo sikupata muda kabisa wa kuweza kuleta chambuzi zile ambazo tumekuwa tukizifanya, lakini nitagusia kwa uchache tu baadhi ya kauli za viongozi ambao nimebahatika kuziona. Kauli mojawapo ni kauli ya Bwenyenye na aliyewahi kuwa rais wa 45, namzungumzia Donald Trump. Alisema wazi ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea, chochote kile ambacho kitatoka nje ya Marekani, iwe ni pesa kwenda Ukraine, kwenda Mashariki ya Kati, kwenda mahala popote pale kwa ajili ya kusaidia jambo lolote lile, basi pesa hizo hazitaki kwenda ama kutoka kama msaada, bali ni pesa ambazo zinatoka zitoke kama mkopo. Kwa hiyo jambo lolote, pesa yoyote itakayotoka Marekani kwenda nje ya nchi kusaidia pengine vita ama kusaidia pengine jambo lolote lile, basi pesa hizo zitoke kama mkopo na sio kama msaada vile ambavyo imekuwa ikizoeleka. Na kauli hii ni kauli ambayo alizungumza Donald Trump baada ya bunge la Marekani kuidhinisha dola kama bilioni 118 kwa ajili ya kusaidia vita ambavyo vinaendelea nchini Israeli, kwa ajili ya kusaidia vita ambavyo vinaendelea pia nchini Ukraine, kwa ajili ya kusaidia wahamiaji haramu huko nchini Marekani. Basi akasema kwamba tusiwe wapuuzi sisi wa Marekani, tusiwe wajinga sisi wa Marekani, tumeisaidia dunia kwa kipindi kirefu sana, lakini mwisho wa siku Marekani ndio imekuwa ikiumia. Mwisho wa siku shukrani ya punda ni mateke. Mwisho wa siku hakuna tunachokipata, uchumi unayumba, watu wetu wanahangaika, hali ni mbaya. Kwa kusema kwamba chochote ambacho Marekani itakiwa nakitoa kwenda nje ya Marekani basi kirudi kitolewe kama mkopo na sio kama pesa za misaada. Ni kauli ambayo amezungumza aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani, rais wa 45 Bonyenye Donald Trump, ambaye bado hajakata ama kukatika tamaa, bado anapambana ili kurudi Marekani. Lakini nirudi nyuma kidogo katika historia, miaka ya nyuma, baada ya utawala wa aliyekuwa mtu pekee duniani kuweza kutawala bara la Ulaya. Walikuwepo watu duniani miaka ya nyuma, watakatifu wa vita, watata na watabe kweli kweli, ambao waliwahi kutawala Marekani, Ulaya nzima. Namzungumzia sio mwingine ni mtata huyu na mtakatifu wa vita wa zamani ambaye pia alikuwa ni role model wa Benito Mussolini, role model wa Adolf Alois Hitler, lakini pia vile vile Napoleon Bonaparte naye pia alikuwa na role model wake. Napoleon Bonaparte pia alikuwa na role model wake. Role model wa Napoleon Bonaparte alikuwa ni Julius Caesar, ndio alikuwa role model wa Napoleon Bonaparte. Na Julius Caesar alikuwa na role model wake katika historia. Julius Caesar pia alikuwa na role model wake katika upande wa vita, kama ilivyo kwa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Role model wa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko wa matapeli huko Ulaya na dunia kwa ujumla, kiboko wa mashoka na mzee wa Vladimir Putin. Role model wake alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Peter the Great. Kila mtu ana role model wake. Na ukirudi pia katika historia pia hata mtabe na mtata huyu mtu pekee inayesemekana kwamba ndo ambaye ameua watu wengi zaidi duniani, namzungumzia Joseph Stalin aliyewahi kuongoza Urusi, ndo kiongozi aliyesimamisha Urusi ikaogopeka na ikaogopwa mno duniani. Na mzee Joseph Stalin, role model wa Joseph Stalin pia alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Vladimir Lenin kwa miaka hiyo. Sasa kifupi ni kwamba baada ya kifo cha mtata, baada ya kifo cha Napoleon Bonaparte kuuawa kwa kuwekewa sumu, baada ya kusumbua Ulaya kwa kipindi kirefu, baada ya kutawala Ulaya kwa kipindi kirefu, baada pia ikumbukwe Napoleon Bonaparte pia ni moja ya watabe na watakatifu wa vita ambao waliwahi kwenda kupambana Urusi, lakini hakuambulia kitu chochote. Hakuambulia hata punje ya mkaa, hakuambulia hata punje ya ardhi, hakuambulia chochote. Alipigwa kipigo kibaya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliwahi kwenda kupigana Urusi akashinda vita. Ndio maana moja ya kauli ya Vladimir Putin akiwa anaongea na mwandishi wa habari, namzungumzia Tucker Carlson, Vladimir Putin alimwambia Tucker Carlson ya kwamba Ukraine apinduke apindukavyo, ainame ainamavyo, afanye vile anavyofanya afanyavyo, lakini Ukraine haiwezi kuishinda Urusi abadani. Ukraine haiwezi kuishinda Urusi hata wafanyeje. Ukraine hawana uwezo wa kuishinda Urusi. Urusi hawezi kushindwa taifa kama la Ukraine, ambapo Vladimir Putin alichukulia Ukraine kama ni taifa la kitapeli, kama ni taifa la kihuni, kama ni taifa ambalo lilianzishwa kihuni na Joseph Stalin mwenyewe kipindi hicho, kama taifa ambalo lilianzishwa kihuni, ni taifa la kihuni, ni nchi ambayo ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Na hii ni matamshi ambayo alizungumza Vladimir Putin kwamba Ukraine ni taifa tu, ni jimbo, ni sehemu ya jimbo la Marekani. Lakini Ukraine hakukuwahi kuwa na nchi ya Ukraine, isipokuwa Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi, isipokuwa ilianzishwa kitapeli na Joseph Stalin, mbabe wa kivita, huyu dikteta ambaye aliwahi kuongoza Urusi kipindi hicho. Sasa kifupi ni kwamba nimeenda mbali zaidi, lakini hoja yangu kubwa Ilikuwa ni kumzungumzia tukio moja baada ya kuondoka, baada ya kuisha kwa utawala wa Napoleon Bonaparte hapo Ufaransa mwaka 1830 alikuja kiongozi mmoja ambaye alifahamika kama sikosei kama Charles X. Tutaangalia historia inasemaje kama Charles X ambaye ni moja ya kiongozi pia ambaye alipenda kutawala taifa la Ufaransa miaka 1800. Sasa Charles huyu X kuna tukio kubwa alilifanya ambapo yeye alisema wazi kabisa kwamba Ufaransa imekuwa vitani kwa kipindi kirefu sana. Ufaransa imesababisha maumivu kwa watu wengi sana. Ufaransa hii ya leo imesababisha vita na majanga barani Ulaya na dunia kwa ujumla. Lakini mimi kama Charles X ninaongoza Ufaransa, Ufaransa haitaingia vitani. Ndio kiongozi pekee ambaye alipenda sana amani. Alipenda sana amani, hakutaka tena Ufaransa iingie vitani. Nazungumza huko duniani, ni nani kiongozi ambaye atakuja ambaye pia hatapenda vita isipokuwa atapenda amani? Ni nani?